Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amesema bado kuna upungufu mkubwa wa majaji nchini, hali inayochangiwa na suala la maradhi mbalimbali ya kibinadamu yanayowakabili baadhi ya majaji nchini. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na visiwani walioteuliwa siku za karibuni na Rais Dr. John Pombe Magufuli ili kupata mwongozo wa kuwasaidia katika shughuli zao za ujaji, na kusema kuwa kama majaji hawatakuwa na afya imara ni wazi kwamba kesi nyingi zitakwama, na hivyo amewataka majaji hao kuwa makini na afya zao kila siku.
Kwanza tuna upungufu mkubwa wa majaji, na unapofanikiwa kupata majaji 12 unataka majaji ambao wana afya, watafanya kazi sehemu yoyote katika jamhuri yetu, sehemu yoyote wakipangiwa, Songea wapi, watafanya bila malalamiko kwamba wanaugua au nini. Sasa kuna magonjwa nyemelezi ambayo yanatokana na maisha. Sasa tunawaambia kwamba wajaribu kujiepusha na magonjwa hayo kusudi wawe na muda mwingi zaidi wa kufanya kazi za kimahakama badala ya kuwa na muda mwingi wa kwenda India au kuwa kwenye mahospitali. Ni kweli, kwa sababu unaweza kuta kweli una kesi, umepangiwa kesi 500. Pengine kwenye baadhi ya kesi inahitaji tu kuisoma na kuwaita wahusika na kutoa uamuzi mdogo, hiyo kesi itakuwa imeondoka. Na ukiangalia mfumo wetu wa kikatiba, hayastahili kukaa mahakamani muda mrefu, yanahitaji uamuzi mdogo, kesi inakwisha.
Amesema juhudi za serikali za kuajiri majaji wengi ni kupunguza mashauri yanayokaa sana bila kushughulikiwa kwa wakati, huku nao majaji wa Mahakama Kuu Mustafa Siyani na Jaji Aziza Idi Samueli kutoka Mahakama Kuu ya Zanzibar kwa pamoja wamewataka majaji wenzao kuacha visingizio katika utendaji kazi wao ili kurudisha imani kwa wananchi kwenye utendaji kazi wao.